Mjambo watazamaji wetu, karibuni katika chaneli yetu. Hivi leo tunaangalia hadithi fupi, vitabu teule hadithi fupi. Tunaangalia Tumbo Lisiloshiba. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini na ubonyeze pia alama ya kengele, imekaribiana sana na subscribe button, ili wakati ambapo tutaweka video kama hii hewani utaweza kunufaika. Chukua dakika moja ama mbili ili uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Ukifanya vile utakuwa umetutia motisha na kwamba wakati ambapo tutaweka video kama hii hewani, YouTube itakufahamisha. Katika wiki ambazo zimepita tumekuwa tukiangalia tamthilia ya Kigogo. Tumekuwa tukiangalia tamthilia ya Kigogo na leo rasmi tunaanza kuchambua Tumbo Lisiloshiba. Tunauliza watazamaji wetu hapo chini tuandikie maoni yako, comments. Iwapo video hii ni nzuri tuandikie. Iwapo kuna kitu ambacho unataka tuongeze ama tutoe, tuandikie hapo chini. Katika chaneli hii kama tulivyosema, tunashughulikia lugha ya Kiswahili. Tunashughulikia kwa kina kwamba tunaangalia karatasi ya Kiswahili ama mtihani wa Kiswahili KCSE, na wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha 3 wanaweza wakanufaika sana na kazi ambayo tunaifanya. Tumeangalia karatasi ya kwanza. Karatasi ya kwanza huwa ni mwanafunzi anatakiwa kuandika insha mbili. Anapewa maswali manne, anafaa kuandika insha mbili. Insha ya kwanza ni ya lazima, tumeshughulikia, na ile insha ya kwanza huwa na kanuni ambazo mwanafunzi anafaa kufuatia ama kufuatilia. Insha ya pili anachagua kutoka kwa maswali matatu yaliyobaki. Hivyo ile karatasi ya kwanza tumeshughulikia hapa. Pia tumeshughulikia karatasi ya pili ambayo huwa na sehemu nne. Sehemu ya kwanza huwa ni ufahamu. Sehemu ya pili huwa ni ufupisho ama muktasari. Sehemu ya tatu huwa ni sarufi, na sarufi kwa kawaida huwa na alama 40. Alafu sehemu ya mwisho huwa ni isimu jamii. Huwa ni isimu jamii. Tumeshughulikia ile karatasi. Kwa hivyo wakati ambapo unataka kusoma yale mambo utapata katika chaneli yetu. Pia tumeshughulikia karatasi ya tatu. Karatasi ya tatu huwa na sehemu sita. Huwa na sehemu sita. Huwa na vitabu teule vitatu, riwaya, tamthilia na hadithi fupi. Wakati huu mnafanya Chozi la Heri, mnafanya Kigogo, tamthilia, na mnafanya hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, na tumechambua katika chaneli hii yetu. Sehemu ya nne ni ushairi na sehemu ya tano ni fasihi simulizi. Kwa hivyo tumeshughulikia hiyo karatasi ya tatu. Kwa hivyo wakati ambapo unataka kujua ama kupata alama ya A katika Kiswahili, usisahau kutazama video zetu katika chaneli hii yetu na utanufaika sana. Tunawashukuru watazamaji wetu kwamba katika wiki ambazo zimepita tumeweza kupata subscribers wengi. Tumepata watu ambao wamejisajili. Pia video zetu zimepata watazamaji wengi. Tumeanza kupata watazamaji wengi na tunawashukuru sana. Tunatoa shukurani zetu za dhati. Turudi katika swala la leo, na tumesema kwamba tunachambua hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba. Kitabu hiki kina hadithi 13, na hadithi hizi utaletewa hadithi moja tu. Utaletewa hadithi moja tu ambayo itakuwa na alama 20. Ukijibu lile swali utapata alama 20. Na hivi leo tunaanza na hadithi ya kwanza katika kile kitabu ambayo inaitwa, hadithi yenyewe inaitwa ama kichwa chake ni Tumbo Lisiloshiba. Tumbo Lisiloshiba. Hadithi hii inaangazia wakazi wa eneo linaloitwa Madongoporomoka. Kuna eneo linaitwa Madongoporomoka. Mtaa huu umepakana na jiji linalokuwa kwa kasi mno. Mijengo imejaa katika jiji. Kwa hivyo hadithi hii ni kwamba inahusu wakazi wa eneo la Madongoporomoka. Naangalia wakazi wa Madongoporomoka, eneo ambalo ni la mabanda, ama wakazi wa kule sio matajiri sana, na wamejenga mijengo ama wanaishi katika mabanda ama vibanda. Ni kama vile ukiangalia katika mtaa katika jiji la Nairobi utapata kuna mtaa wa mabanda. Kuna mitaa ya mabanda katika jiji la Nairobi kama vile Kibera. Sasa wale wakazi wa Madongoporomoka wanasikia uvumi unatokea kwamba huenda siku moja ule mtaa wao ama ule mtaa wa Madongoporomoka utanyakuliwa ama watanyang'anywa lile eneo ambalo wanaishi, kutokana na kwamba jiji limejaa mijengo mikubwa mikubwa na kwamba wale matajiri hawana pahala pengine pa kujenga ile mijengo yao mikubwa mikubwa. Na katika hii picha ambayo unaona hapa, unaona jiji kubwa lina mijengo mikubwa mikubwa, mijengo ya kifahari, na pia unaona eneo ambalo ni la mabanda, nyumba ambazo ni za mabanda, mahala ambapo maskini wanaishi. Ile ni eneo la Madongoporomoka. Katika lile eneo la Madongoporomoka palikuwa na mzee, unamuona pale, anaitwa Mzee Mago. Unamuona yule mzee alikuwa na hoteli ama alikuwa na mkahawa pale katika eneo la Madongoporomoka, na yule mzee alikuwa ni mwerevu na alikuwa na ujasiri. Mzee Mago hakuchukulia uvumi huo kuwa mzaha. Kumbuka, mzaha mzaha hutunga usaha. Sasa yule mzee hakuchukulia lile jambo ama ule uvumi kama ni jambo la mzaha. Aliwashauri wakazi wenzake kushirikiana katika kutafuta suluhisho kwa tatizo lililowakumba ama tatizo ambalo lilikuwa linawakondolea macho. Yeye aliona kwamba kuna hatari. Yeye aliona kwamba kuna tatizo ambalo linakuja.
Kwa pamoja wanakijiji wote walikubaliana kutoondoka katika lile eneo. Kupitia yale mawazo ama ushauri wake mzee Mago, yule mwenye mkahawa pale, aliwaambia kwamba huu sio uvumi tu, kuna uhalisia fulani ama kuna ukweli fulani katika ule uvumi. Basi siku moja wakiendelea kukaa pale, bwana mwenye tumbo kubwa aliwasili, akadai chakula chote mkahawani, akala, kisha akasema atarudi siku iliyofuata. Hivyo siku moja wakiendelea tu kukaa pale, mzee mmoja ama jitu lilifika pale likadai chakula chote, likakula, likala, kisha likasema litakuja siku itakayofuata, na likasema litayarishiwe chakula kama kile lilikula ile siku mara tatu. Hivyo hiyo ni sawa na kusema itayarishiwe chakula kingi sana na kitafika pale kula kile chakula. Lakini wakati ambapo ile siku ilifika, wananchi walishangaa sana, kwa sababu siku iliyofuata vibanda vilianza kubomolewa asubuhi na mapema. Waliamshwa na mabuldoza. Vibanda vilianza kubomolewa ili wakazi wafurushwe wote kwa lazima. Jitu lilifika, ila wakati huu lilikuwa ndani ya gari kubwa, lilikuwa na dereva wake. Huyu utapata kwamba lile jitu wakati lilisema litafika pale kula chakula, sio chakula aswa. Lile jitu lilikuwa linataka kunyakua lile ardhi la Madongoporomoka, na lilifika pale na mabuldoza, na kwamba utapata wale askari ama polisi wa jeshi la polisi ndio walikuwa wanasimamia ile shughuli ikifanyika. Hiyo ni kumaanisha wale matajiri walikuwa wanawanyanyasa maskini ama watu ambao walikuwa wanaishi katika eneo la Madongoporomoka. Mzee Mago aliwaongoza wakazi katika kukataa dhuluma za lile jitu. Wanakijiji walishirikiana na ujasiri wao uliwaokoa kutokana na jitu lile. Hivyo yule mzee alijitolea kwa hali na mali, akawashauri wenzake, wakazi wenzake kwamba wasiondoke, na utapata kwamba baada ya muda mfupi vibanda vilianza kuota tena, ama walianza kujenga vibanda tena katika lile eneo. Utapata sasa hadithi hii inaonyesha unyanyasaji. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.